Bismillahi rrahmani rrahim. Ahibai wa ikhwani, ahlan bikum wa marhaban. Allahumma zidna ilma wa faqihna fi dinik. Amin ya Rabbi. Ndugu Waislam, Ramadhan khamsatu ahrufi: arrau walmim waldad walalif wannun. Farrau min ramadhana rahma, walmim maghfira, waldad dhamana liljanna, walalifu amanu min nar, wannun nuru min Allahi alaziz alghaffar. Ndugu Waislam, tukiwa katika kumi la rehma na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa anazimimina rehma zake kwa waja wake katika kumi kama hili la rehma, na kama alivyosema kwenye Qur'anul Karim, wa rahmati wasi'at kulla shay'in. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema rehma zake ziko kila sehemu, ziko kwenye kila kitu, zimeenea rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Allah Ibrahimu alayhi salam, wakati aliposimama katika Al-Kaaba amuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amwambia Rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min athamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Nabii Allah Ibrahimu alayhi salam amuomba Mwenyezi Mungu, amwambia Rabbi, ewe Mola ambaye kwamba ni mlezi, ij'al hadha baladan aminan, na kuomba ujalie mji kama huu wa Makka aminan, ni wenye kuaminika, mji wenyewe na watu wake wawe ni wenye kuaminika. Warzuq ahlahu min athamarati, na uwaruzuku riziki, wape chakula hawa watu wa mji kama hunu. Lakini dua ya Nabii Allah Ibrahim ilikuwa ni dua ya masharti kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amwambia Mwenyezi Mungu, man amana minhum billahi wal yawmil akhir, huo amani na hiko chakula utakachowaruzuku. Nabii Allah Ibrahim amwambia Mwenyezi Mungu ni yule alomwamini Mwenyezi Mungu na aloamini siku ya mwisho basi. Lakini angalia rehma alokuwa nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amjibu nini Nabii Allah Ibrahim? Amwambia, waman kafara fa umatti'uhu qalilan thumma adtarruhu ila adhabi nnari wa bi'sa almasir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjibu Nabii Allah Ibrahim, amwambia la, hivyo sivyo, mimi siko hivyo, mimi ni adil kwa viumbe vyangu, mimi ni mwadilifu kwa viumbe vyangu. Waman kafara, na yule alokufuru pia nitamruzuku. Subhanallah. Nabii Allah Ibrahim amwambia man amana minhum billahi wal yawmil akhir, Mwenyezi Mungu amwambia waman kafara, na walokufuru pia nitawaruzuku riziki. Si wote ni viumbe vyangu basi, na mimi ni mrehemevu, basi wote nitawaruzuku. Subhanallah. Huyu ndio yule mwenye urehemevu, ndio yatuambia kwenye hadithi al-Qudsi al-Jalil, ya ibna Adam li alayka faridha wa laka alayya rizq. Mwenyezi Mungu atuambia kwenye hadithi al-Qudsi al-Jalil, amwambia ya ibna Adam, ewe mwanadamu, li alayka faridha, wewe ni juu yako ukamilishe zile faradhi ambazo kwamba nimekuwekea. Walaka alayya rizq, na mimi ni wajibu wangu kukuruzuku wewe nikupatie riziki. Kwa hivyo wewe una faradhi nataka uzitekeleze, na mimi wajibu wangu ni kukuruzuku wewe mja wangu. Mwenyezi Mungu aendelea asema, fa in khalaftani fi faridhati lam ukhalifuka fi rizqi. Mwenyezi Mungu aendelea asema, na lau utanikhalifu mimi katika zile faradhi zangu ambazo kwamba nilokupatia, ukawa huzitekelezi, huswali, hufungi, hutoi zaka, Lam ukhalifuka fi rizqi, mimi siwezi kukukhalifu ile riziki yako, nitakupa vile vile, wewe ni mja wangu. Mimi siye yule wa tit for tat, la, mimi nitakupa riziki. Huyu ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alojawa na urehemevu, na huu tukiwa ni mwezi wa rehma, twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye awe ni mwenye kutumiminishia na sisi pia zile rehma zake. Ndugu Waislam, tukiingia katika barnamiji yetu Ifahamu Dini Yako, na tuendelea kueleza vitu ambavyo kwamba ama mambo ambayo kwamba ni ya kufuturisha, na tukisikiza rai za wanavyuoni namna walivyohtalifiana. Na kwenye halka iliyopita usisahau kwamba tulisema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'anul Karim vitu ambavyo kwamba alotueleza kwamba ni vya kufuturisha ni vitu vitatu tu peke yake, hakuna zaidi ya hivyo. Nayo ni arrafath, kuingilia mke wako, ambao arrafathu tabi'i, yani kumwingilia haswa mke wako, sio kumgusa, la la la. Mwenyezi Mungu arrafath amaanisha kwamba kumwingilia mke wako at-tabi'i. Al-akl, chakula, kula at-tabi'i, na shurb, kunywa pia tabi'i. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani vitu ambavyo kwamba anatueleza kwamba hivyo wakati wa mchana lao utavifanya ni vimefuturisha saumu yako ama vimeivunja saumu yako, ni vitu vitatu. Hivi vyote vilivyobaki tumesema kwamba ni ijtihadi za wanavyuoni, na ijtihadi za wanavyuoni kuna wengine wanaosema yafuturisha na kuna wengine wasema haifuturishi. Tukiendelea leo insha Allah tutazungumzia la kwanza ni yule mtu ambaye kwamba yuatokwa na damu. Kuna watu wana tabia za kutokwa na damu kwenye masine ya meno. Sasa wakati wa mchana umekaa, mara damu imekutoka, damu ile utaimiza ama ni lazima uteme? Na la utaimiza, saumu yako imevunjika ama saumu yako iko sawa? Rai mbili kutoka kwa wanavyuoni wetu. Rai ya kwanza ni rai ya Abu Hanifa. Abu Hanifa asema kwamba la, kumeza damu ambayo kwamba inatoka kwenye masine haina neno, saumu yako iko sawa. Kuimeza uimeze makusudi, sio kwa bahati mbaya. Bahati mbaya Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia rufia an ummati alkhata wa nisyanu wa mastukrihu alayhi, lakini hiyo wameza makusudi. Abu Hanifa akwambia haina neno, saumu yako itakuwa iko sawa lau ile damu itakuwa ni kidogo. Ikiwa ni nyingi, la, damu ikiwa ni kidogo saumu yako iko sawa, yani damu itakuwa yatoka, ikiwa yatoka kidogo kidogo hakuna neno, na wameza hakuna neno, saumu yako iko sawa. Anaosema hivyo nani? Anaosema hivyo ni Abu Hanifa. Yeye asema kwamba kumeza damu inayotoka kwenye masine kidogo kidogo, ukiimeza hakuna neno, saumu yako iko sawa. Rai ya pili ni rai ya Jamhurul Fuqaha. Jamhurul Fuqaha wao wasema la, kumeza damu hiyo saumu yako imevunjika na lazima uilipe ile saumu. Lau damu itatoka kwenye masine, baada ya kutoka ile damu wewe hukuitema ukaimiza, Jamhurul Fuqaha wasema saumu yako imeshavunjika. Kwa nini ya Jamhurul Fuqaha? Wao wasema kwamba mdomo huu, mdomo ni alfamu juz'u khariji, wasema kwamba huu mdomo ni pati ya nje, sio ya ndani. Kwa hivyo lau itakuwa iko mdomoni, hii ni pati ya nje, unafaa uiteme. Lakini lau itakuwa mdomoni alafu uingize tumboni, la, somu yako hiyo itakuwa imevunjika. Kwa hivyo rai ya kwanza Abu Hanifa yasema kwamba lau utakuwa wameza kidogo kidogo ile damu, somu yako iko sawa. Jamhurul Fuqaha wao wasema la, hakuna cha kidogo wala kingi, ukimeza somu yako imeshavunjika, kwa sababu mdomo ni juzu khariji, Sasa utakapokimeza hiyo itakuwa somo yako umeivunja. Ya pili ni yule ambaye kwamba alokohoa, akikohoa ametoa kohozi. Kohozi kama lile ambalo kwamba alolilotoa yuwaweza kulitema, lakini asiliteme, akalimiza lile kohozi wakati wa swaumu mchana. Je, mtu kama huyo saumu yake imevunjika ama saumu yake iko sawa? Nao rai mbili kutoka kwa wanavyuoni wetu. Rai ya kwanza ni rai ya Shafi'i na rai ya Hanafi na rai ya Dhahiri. Hawa watatu wao wasema kwamba lau kohozi litatoka alafu ulimize tena lile kohozi, basi somu yako imevunjika. Kwa hivyo unafaa linapotoka kohozi uliteme, lakini lau utalirudisha tena ndani ya tumbo ukalimeza, somu yako hiyo imeshavunjika. Wanavyuoni rai ya pili ni wanavyuoni kutoka chuo cha Imam Malik katika mashuhur, na wanavyuoni wa kutoka katika chuo cha Abu Hanifa. Wao wasema lau kohozi litakuwa ni dogo, basi somu yako ni sawa. Utatoa kohozi dogo ukalimeza tena lile kohozi, lau ni kidogo, somu yako iko sawa, endelea na somu yako. Lau utakuwa kohozi ni kubwa lingi, basi ukalimeza, basi somu yako itakuwa imeharibika. Kwa hivyo rai ya kwanza Ash-Shafi'i na Hanabila na Adh-Dhahiri wao wasema liwe ni dogo ni kubwa, kumeza kohozi somo yako imeharibika. Maliki katika mashuhuri na pamoja na Abu Hanifa wao wasema kwamba lao itakuwa ni kidogo, hata kama ni mara kwa mara, lakini muhimu iwe ni kidogo. Walimeza kohozi, hakuna wasiwasi, somo yako iko sawa. Twende kwenye swali la tatu. Swali la tatu, kumeza mate. Je, mate mdomoni huwa kuna mate, lakini mate yashafika kwenye kanwa lako la mdomo ambao kwamba waweza kutema, lakini sasa mate kama yale wewe ukayameza. Je, somu yako iko sawa ama imevunjika somu kama hiyo? Rai ya kwanza ni rai ya Jamhurul Fuqaha. Jamhurul Fuqaha wao wasema kwamba mtu kama huyo saumu yake imeshavunjika, kwa sababu huu mdomo ni juz'u khariji, ni pati ya nje, sio pati ya ndani. Kwa hivyo mate yanapokuwa kwenye mdomo, kwenye shafatain, lazima uyateme, sio uyarudishe ndani. Abu Hanifa yeye asema la, haifuturishi, mate hayafuturishi. Kwa hivyo tumekuta rai mbili hapa. Jamhurul Fuqaha wao wasema kwamba mate yanafuturisha, yani mate yatakapotoka yakawa yako mdomoni, kwenye kanwa la mdomo, badili kuyatema wewe ukayamiza yale mate maksudi, somu yako huwa imevunjika. Hao ni Jamhurul Fuqaha. Abu Hanifa asema la, somu yako iko sawa sawa. Tuingie kwenye swali lingine. Swali lingine ni mabaki ya chakula katika meno. Kuna watu meno yao yana tundu, kuna watu meno yao yana mashimo. Wanapokula chakula huwa vyakula vinabaki ndani ya meno. Sasa chakula kama kile kibaki ndani ya meno, wakati wa asubuhi saa 5, saa 6, wewe ukipeleka ulimi hivi, mara umetoa kipande cha nyama. Kile kipande cha nyama kijidogo umekitoa ukakimiza, makusudi, sio kwa bahati mbaya, ukakimiza. Je, kukimiza kipande kile kidogo cha nyama ama cha chakula cha mabaki ya chakula, saumu yako itakuwa imevunjika ama saumu yako iko sawa? Rai tatu kutoka kwa wanavyuoni wetu. Rai ya kwanza ni rai ya Shafi'i na Hanabila na Adh-Dhahiri. Hawa watatu wasema kwamba yale mabaki ya chakula yatakayobaki, alafu mtu wakati wa swaumu akameza makusudi, basi saumu yake huyo imevunjika. Kwa sababu gani? Kwa sababu huu mdomo Hapa ndani ya mdomo ni juzu khariji, ni pati ya nje. Kwa hivyo unaporudisha ndani itakuwa ni kama ulokula. Kwa hivyo saumu yako imevunjika, lazima ulipe. Wanaosema hivyo ni Imamu Shafi'i na Imamu Ahmad bin Hanbal na Adh-Dhahiri. Wao wasema saumu yako huwa imevunjika. Rai ya pili ni rai ya Imam Malik. Imam Malik yeye asema kwamba la, mtu kama huyo saumu yake bado iko sawa, haikuvunjika saumu yake. Kivipi ya Imam Malik? Imam Malik asema hayo mabaki ya chakula yaliingia mdomoni, yaliingia kwenye meno wakati gani? Hayo mabaki yaliingia wakati gani? Mabaki yameingia wakati wa daku ama kabla alfajiri. Asema maadamu, Imam Malik asema maadamu mabaki hayo yaliingia wakati ambao kwamba unafaa kula, yani wakati wa halali ambao kwamba umeruhusiwa kula, basi hakuna neno. Asema hivyo nani? Ni Imam Malik. Asema yale mabaki maadamu yameingia wakati ambao kwamba ni halali yako wewe kula, basi hakuna neno. Asema hata viwe ni vingi, wewe ukitoa ukimeza, ukitoa ukimeza, maadamu vimeingia wakati ambao kwamba unaruhusiwa, hakuna neno. Anayesema maneno hayo nani? Ni Imamu Malik. Na kisha Imam Malik yeye asema kwamba wale ambao kwamba wanaosema juz'u khariji, asema mbona kwenye luab. Kwa hivyo Imam Malik amechukua kiasi pia kwenye luab. Luabu ni nyuta ambazo kwamba ziko kwenye mdomo, ndani ya mdomo, midomo yetu kama uko mzima huwa ni majimaji mdomo. Kwa hivyo zile ni nyute ambao kwamba ukizimeza wote wamekubaliana kwamba hakuna neno, somu yako haivunjiki. Kwa hivyo Imam Malik asema mbona kwenye nyute, swala la nyute hamkusema kwamba kuna juzu khariji na juzu dakhili? Munsema kwamba nyute lao utazimeza, wote wamekubaliana kwamba nyute zilizoko kwenye mdomo ambao ni majimaji yale yaliyo kwenye mdomo ukimeza, ambao yako nje, kama wale wanaosema kwamba kuna juzu khariji. Imam Malik akamwambia mbona hilo? Kwa hivyo amechukua kiasi kwamba luab, maadamu nyinyi mwasema kwamba luab mtu havunjiwi swaumu, kwa hivyo na mimi natukua hilo hilo. Kwa hivyo Imamu Shafi'i na Hanabila na Adh-Dhahiri wao wasema mabaki lazima uteme. Ukitoa mabaki kwenye mdomo wakati wa kufunga lazima uteme, ukimeza basi somu yako imevunjika. Imam Malik yeye asema lau utakuwa uko na mabaki katika meno yako ukaja ukagundua wakati wa mchana, hakuna neno ukumeza yale mabaki, kwa sababu kile chakula kimeingia wakati ambao kwamba umeruhusiwa kula. Rai ya tatu ni rai ya Abu Hanifa. Abu Hanifa yeye asema lau itakuwa ni kidogo basi hakuna neno, yaani mabaki ni kidogo hakuna neno. Lau itakuwa ni mengi, huyo saumu yake imevunjika. Sasa nini tofauti ya kidogo na kingi? Abu Hanifa asema kidogo ni iwe chini ya tembe ya mtama, hiyo ndio kidogo, yaani kuwe na mabaki chini ya tembe ya mtama, basi ukameza makusudi, ukameza hakuna neno. Lakini iwe zaidi ya tembe ya mtama, ukimeza saumu yako imevunjika. Ndugu Waislam, hizi ni jitihadi za wanavyoni na hizi ni rai zao, na wewe ndugu Muislam una haki kuangalia ile rai ambayo kwamba moyo wako umeridhika nayo ukafuata na kuheshimu rai ya mwingine. Sio wewe umefuata rai fulani lakini rai ya mwenzako ukawaitia ila. La, hawa wote ni wanavyuoni ambao kwamba sisi tunawategemea, na hawa wote ni wanavyuoni ambao kwamba wanatutumikia, wanaitumikia dini kwa ikhlas. Kwa hivyo ile rai umeridhika nayo ifuate, ile rai kuridhika nayo mwatie mwenyewe. Na hivyo ndio walikuwa wakisema wanavyuoni wote. Wa ila huna wa ila liqa'in akhar bimashi'atillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.